Hello, karibu. Hii ni MB System na leo tunatangaza feature mpya, lakini pia tutaenda kujifunza kuhusiana na namna ya kutumia mfumo huu kwa level ya kindergarten, yani grades mpaka primary, O level na advance. Chuo tutakuwa tunajifunza kwa video itakayofuata. Kwa hiyo utakapopokea mfumo huu utaona menu inakuelekeza unapoenda kwenye register student, wale wa kuanzia primary hadi advance utakuelekeza sehemu ya kwenda, na kama wewe ni kwa upande wa chuo au college utakliki kwenye button hiyo hapo. Hiyo ndiyo menu mpya na feature mpya. Kwa hiyo kama una mfumo wa zamani, nenda ka download mfumo mpya wa MB System. So ukikliki hapo itakuletea fomu mpya ya kusajili, na hapo ni kurudi kwenye main menu au ukiclose form au ukiexit itakurudisha kwenye main menu. So nafikiri tukaendelee na kujifunza namna ya kutumia mfumo. Ukipata kwa mara ya kwanza utakliki hapo enable content na itakuleta kwenye login form. Utaingia username. Ukiwa una download kwa mara ya kwanza itakuwa ni sawasawa na password yake, kwa hiyo utakopi hilo neno hapo na utalogin. Itakwambia mfumo wako bado uko vizuri, na kama utakuwa uko old version itakwambia pia. So ukisha login uta hide login form, na hii ndio main menu ya zamani, na itakwambia welcome to Emb Recturer System. Ukiwa una click hapo itakuingizia moja kwa moja, tofauti na mfumo wa sasa uliokuwa updated. Kwa tutumie huu. Hizo ndo button. Kuna student registration, kuna available modules, kuna student search, kuna student formation na student examination result kwa level ya primary na kwa level ya university, yani primary hadi advance. Utakuwa unasoma uzuri, walimu wa sasa hivi hadi wa shule ya msingi wanajua English, sio kama zamani tulikuwa tunakimbizana. Kwa hiyo nafikiri niwakaribishe sana. Kwa hiyo ukitaka kutumia mfumo utaingia hivyo kufuata maelekezo, na hapo hizo fomu ukikliki ndizo utafuata maelekezo. Kuna sehemu ya kusajili wanafunzi na kuna sehemu ya kusajili module na kuna sehemu ya kusearch kama hiyo hapo. Wanafunzi wote utakao kuwa umewarejista wataonekana hapo, na hapo juu ndio sasa inatenganisha colleges pamoja na primary hadi A level. Kwa mfumo huu ni multipurpose, unaweza ukautumia wewe kama una taasisi yako ya kindergarten, una taasisi yako ya primary au una taasisi yako ya advance na O level. Lakini pia ninyi walimu wa level zote mnaweza pia kutumia kwa matumizi yenu binafsi, kwa sababu mfumo huu lengo lake ni kurahisisha kazi zenu katika kucompile matokeo ya wanafunzi. Itakurahisisha kuingiza data, kuwaingizia matokeo na baadaye kuprint taarifa zao za matokeo. Kwa hiyo mfumo huu ni mzuri sana na unapatikana kwa bei rahisi sana. Tembelea website yetu, angalia description hapo chini, utakutana na link itakayokupeleka huko. So nafikiri twende tukaregister modules. Sasa hiyo ni chuo. Basi hapa tutaregister kama sisi tuna shule yetu ya Olevel au kama vile mimi ni mwalimu wa Olevel na ninafundisha Olevel, yani kuanzia form 1 mpaka form 4 au form 6. Kwa hiyo nitafungua hapo kwenye available modules, nitaanza kuandika masomo yangu na utaandika madarasa, okay, classes. Na hapa kwenye modules na education level, kwa nyinyi ambao mnaanzia primary au grades kindergarten mpaka advance, hapa kwenye education level andikeni kama ni grades kindergarten au O level advance. Kwa chuo bado video ya maelekezo, nenda kaangalia video ipo tayari ishaandaliwa na itakupa maelekezo namna ya kuandika. Hapo kwenye modules au education level, kwa level ya university utaandika modules. Kwa ukishamaliza kuregister level za education, utaanza sasa kuregister wanafunzi kama hivyo. Utakliki student registration, utaanza kuregister. Kwa mfano Amina Hamisi Juma, utaweka sex yake, sorry hapo ni female. Tutaandika na miaka yake 16, tutaandika na tabia yake kwamba ni good, ni very good, au unataka kutumia Kiswahili ni wewe utaangalia.
Na kama unavyoona hii form iliyofunguka hapa, maana yake ni kwa level ya form 4. Okay, kwa hiyo kama wewe ni primary na unaona kuna somo ambalo halipo hapa, unaweza kuwasiliana na MB System tukakuongezea kwenye mfumo wako huo utakaotaka. Au huo huo ulio download tunaongeza tu, wala haina shida kabisa. Kwa hapa ukisha register utahakikisha una register na masomo na mwalimu aliye register, aliyeingiza data kama ni wewe. Okay. Ukishamaliza uta exit, matokeo utaingiza wakishafanya mtihani. Kwa wakasome kwanza. Okay. Baada ya hapo hii form utaenda kwenye student search form. Hiyo button ndio itakupeleka, utaona wanafunzi wote wataonekana hapo kama nilivyokuambia mwanzo, na ukisearch jina ambalo halipo halitaonekana, lakini ukisearch jina ambalo lipo litaonekana. So ukisha select huo weusi ukionekana, utaenda uta open kulingana na level yako ya kufundisha, yani kama unafundisha O level au primary au chuo. Okay, so hapo ndipo sehemu sasa ya kusajili mitihani. Kwa mfano kwa level zote hizo za primary hadi advance, mitihani yetu imegawanyika kwa midterm, labda annual, labda moko, labda semi annual, kwa iko hivyo. Kwa utairegister tu wala haina shida. Utakliki hapo then utaselect. Sasa kama wameshafanya mtihani utaweza kuandika hapo hapo au utaweza kurudi baadaye na ukajaza. So maybe tukaangalie sasa namna ya kuingia tena. Kama unataka kurudi kuandika information au kuongeza mwanafunzi, unaweza ukaingia hapo au ukaklik all student, alafu ukatumia hizi button za chini next, na itakufungulia form mpya na unaweza kusajili mwanafunzi mwingine kama hivyo, labda Furaha, Kejini, Duras, au unaweza kwa sababu tumeshaweka kule Amina, labda tubadilishe hapa tuweke George labda. Kwa unaweza ukaweka George. Okay, sasa hapo female hapo unaweza ukabadilisha ukaweka sex yake, na hapa utaweka miaka yake kulingana na umri wake. Tuseme huyo ana miaka 60 sasa. Elimu haina mwisho wala haina shida kabisa. Kwa hiyo utaweka yeye yuko form 2 na anasoma O level. Okay? Kama nilivyowaambia, mitihani examination type unaweza ukaiandika au ukaiacha. Kama ameshafanya mtihani sasa unaweza ukaandika hapo. Kwa hiyo sasa ukishamaliza unaweza ukaanza kuingiza labda matokeo aliyopata kulingana na kila somo. Kama unafundisha yote au kila mwalimu anaweza akaja kuingiza, ukaandika tu yale ambayo wewe unafundisha, sio lazima ujaze yote. Huu mfumo kama nilivyoambia uko multipurpose, unatumika katika university, a kind of education, na pia unaweza ukatumia kama A level, unaweza ukatumia kama advance. Maana tunajua advance watu wanasoma kwa combination, hata O level siku hizi watu wanasoma kwa combination kwa wale wa sayansi. Kwa hiyo kama ni mwalimu utakuwa unaingiza masomo yale ambayo wewe unayafundisha. Kama ni taasisi basi mtakuwa mnawaingiza wanafunzi kulingana na masomo yao wanaosoma. Mfumo una uwezo wa kutambua kulingana na data na codes ambazo zimewekwa, uwezo wa kutambua masomo yale ambayo umeyaingiza. Kwa masomo utakaomjazia mwanafunzi ndio mfumo utakaomkalkuletia na wastani wake na utaonyesha. Sasa ukishaingiza information zote za matokeo, na kama unataka kuprint matokeo au kuona, utaanza sasa kufuata maelekezo kama mfumo unavyokuambia. Labda utataka student information, utakliki hapo kwenye student information na utaanza kuandika labda hapo ni darasa la ngapi. Usipoandika manake wanafunzi wote wataonekana, lakini ukiandika labda ni wa darasa la ngapi, ni mwaka wa mtihani mwaka gani, itakuonyesha. Kwa kama hapo unataka kuona sasa matokeo, utaandika hapo labda ni mtihani gani, midterm, na mwaka wa mtihani ni mwaka 2023 kwa mfano leo, na huyu yuko level gani, labda yeye ni O level, okay, yeah, education level, na yuko darasa form 1, yani sio darasa form 1 ya, kwa sababu tuko kwenye O level.
Na hapo kama mnavyoona ndivyo matokeo yako yatakavyoonekana na matokeo ya mwanafunzi na wanafunzi wote utakaokuwa umewaingizia matokeo kwa tarehe hiyo au kwa mwaka huo. Na jitahidi sana tarehe ya kuingiza matokeo hiyo moja, na hata kama ukiingiza tarehe nyingine basi iedit hapo kwenye let's say exam date, examination date ifanane. Na mfumo huu unaanza mwezi, tarehe, alafu mwaka. Lakini ukitaka tukuwekee kama tarehe za Kitanzania, yani tarehe, mwezi, mwaka, usihofu, tuambie tutakuwekea. So inakuwa namna hiyo. Kwa mfano hapo tukaangalie mwingine huyo, utaandika. Na cha msingi kabla hujaanza kuangalia matokeo, hakikisha jina la mtihani, okay? Hakikisha level ya education na darasa. Kwa hiyo tutakia pale ni semi annual, okay, kama tulivyoona semi annual au ni midterm? Hapana, semi annual. Mwaka wa mtihani utaandika na utaandika level of education, utaandika na mwaka au darasa lake. Kitu cha kunoti kule kwenye available modules kama tunavyoona semi annual na huyo yuko form 2 ya. Kwa kitu cha kunoti lazima unoti hizi ID hizo, okay, ID na form, maana ni form 1, form 2 na hizi level of education ID zake. Kwa mfano ya primary ni 1, O level ni 2, A level ni 3, kulingana na utakavyokuwa umeziingiza. Kwa unapokuwa unaingiza huku na kwa mwanafunzi lazima uende ukahakikishe, je, ni wanafunzi gani ambao unataka kuangalia matokeo yao, okay? Kwa hapo utaangalia kwa mfano huyu na unaweza ukatumia hizo next pia kuenda kwa mwanafunzi mmoja hadi mwingine, okay? So utaangalia O level na form ambayo yupo ni darasa gani, okay? Kwa hiyo ndo unaenda kuangalia ripoti. Yeah, ukisha kuwa umejiridhisha, kuna kitu kimoja sasa pia cha kuweza kujifunza. Hapa kama nilivyowaambia, lazima muhakikishe module hizo ya kama nilivyokuwa nimewaelekeza, na mnavyoenda kuangalia ripoti utaandika labda ni midterm tuseme, mwaka wa mtihani utaingiza na darasa, level of education pamoja na darasa analosoma huyo mwanafunzi, okay, yani kidato kwa O level. Nitatumia maneno yote yote, darasa, O level, okay, advance, combination, okay, kwa haina shida. Kwa sasa hapa mfumo unajua kuongeza wastani kulingana na masomo mwanafunzi anayosoma. Kwa masomo utakayoweka ndio na mfumo wenyewe una calculate wastani wake. Kwa hata usiogope. Lakini tutaenda kujifunza zaidi mfumo unatambuaje kwa mfano mwanafunzi aliyepata sifuri na mwanafunzi ambaye hasomi hilo somo na mwanafunzi ambaye anatakiwa kufanya mtihani lakini amedoji makusudi, kwa hiyo hajafanya huo mtihani, ili tusimhesabu kwenye wastani. Kwa kama mnavyoona hapo kuna masomo hayo matatu na wastani wetu ni huo. Sasa labda unaweza ukaongeza kwa mfano unapojaza matokeo hakikisha usiache wazi. Umeona, hakikisha usiache wazi kwa sababu mfumo utakutolea matokeo, okay, kama hivyo, lakini hautakukalkuletia wastani kwa sababu coding ya empty boxes hatujaiweka. Tumetaka kutambulisha mfumo utambue namba, okay. Kwa hiyo sasa hapo kama mwanafunzi amefanya mtihani, tuseme labda hafanyi, utaweka tu sifuri. Kwa ukiweka sifuri maana yake mfumo utatambua hayo masomo kwamba huyo mtu mwanafunzi hafanyi hayo masomo, okay. Lakini Kama mwanafunzi anatakiwa kufanya hilo somo na hajafanya mtihani kwa sababu yoyote ile, au yeye amedoji kufanya mtihani, utamwekea namba yoyote kuanzia moja na kuendelea, kwa sababu hata ukimpa moja haitomsaidia. Okay, so utaangalia matokeo kama hivyo na utaangalia hivyo. Okay, kwa itakuonyeshea hapo wastani wetu. Kumbuka zile ID, kumbuka zile ID. So mtihani wetu ndio huo. Kama huyo mwanafunzi ana mid term hiyo, kwa hapo labda tumuongezee naye tuone sasa, na hapo tuongeze, amepata 100. Tukaangalie tena mid term, eh? Yeye bado anafanya mid term, kwa ni mid term na mwaka 2023, labda yuko primary, ID yake ni moja na darasa ni form 1 moja. Kwa ndo hivyo tumeona. Okay, sasa tukabadilisha tena kitu kingine, tuende kwa huyu ili muweze kuelewa vizuri. Masomo ndo hayo, tuseme tuache wazi uone utofauti utakavyokuja. Tunaandika data zile zile midterm, mwaka 2023, level ni hiyo na hiyo. So umeona hapo mwisho hapana wastani, lakini matokeo yake yataonekana. Kitu kingine sasa mkaone utofauti ukiweka hapo tena, ukirudi kule ukiangalia vile vile kama tulivyoingiza data zetu. Sasa kwa mara hii maanake wastani utaonekana. Sawa jamani, kwa hiyo ndio MB system na mfumo wetu uko hivyo, uko very automatic and very systematic. Kwa mtu ambaye hajafanya inamtambua, na mtu ambaye amefanya mtihani na anayesoma hilo somo, ukimuingizia tu marks zake na muhesabu kwenye wastani. Kwa sasa kama nilivyowaambia, kuna utofauti mtu anafanya somo na mtu ambaye hafanyi somo. Kwa yule ambaye anatakiwa kufanya somo na amepata sifuri, we mpe hata moja, okay, kama hivyo, sababu ukimpa hata hiyo moja haitamsaidia. Okay. Kwa mpaka hapo, labda kama kuna swali, kuna comment, usihofu comment. Lakini pia usisahau kusubscribe ili tunapotoa video na update mbalimbali usiweze kosa. Lakini kama pia unapenda mifumo hii, tembelea website yetu uweze kwenda kuona mfumo. Tuna mifumo mingi ya, nenda pale kliki, angalia kwenye description hapo ya video hii chini hapo. Ukifungua hapo utaona linki ambazo zinaweza zikakuelekeza kwenda kwenye website yetu. Kama mnavyoona hivyo, wastani umeshuka kabisa, kwa sababu haya masomo yote yenye moja moja yote hayo yamehesabiwa kwenye wastani. Kwa ndo hivyo mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana na niwaombe muendelee kuangalia video zingine kwenye channel hii ya Embrooos Innovation Systems, na mtaweza kuangalia mifumo mingine na namna ya kuitumia. Lakini hapo tulikuwa kwenye mfumo wa MB System, Emb Recturer System kwa level ya kindergarten na level ya hadi Olevel hadi Advance. Kwa hiyo kama ni mwalimu unaweza kutumia mfumo huu kwa matumizi binafsi au kwa matumizi ya kitaasisi. Na mifumo hii bado ni bei rahisi sana na iko offline. Ukifika kwenye website yetu usisite, kagua vizuri description na properties za mfumo wako, then unaweza ukaununua. Asante sana, tukutane kwenye website.